Mwangalie tena afu muulize wewe ni kijana au ni mzee? Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ya siku ya kwanza ya kongamano ya vijana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata kibali kusimama mbele yenu siku ya leo kama mwalimu wa kwanza. Hii ni kibali mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia napenda nishukuru Mama Askofu, Mungu akubariki sana. Lakini pia nishukuru uongozi wote wa kanda, katibu, Mungu akubariki sana. Nimefurahi sana kwa kupata fursa kama hii. Amen. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Mwangalie kijana mwenzako kama ana daftari na Biblia na kalamu, mwambie fungua. Mwambie fungua sasa ili tuweze kuandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba funga macho yako niweze kuomba. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha. Bwana Yesu, siku ya leo neema yako na nguvu tunahitaji ende kasimame katika jina la Yesu Kristo. Baba, neno lako likawa ni msingi wa kutujenga na kutuelekeza katika maisha yetu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kila mmoja aseme amen. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Ujumbe huu, utiishe mwili wako kwa maombi. Kama unaandika, andika ujumbe huu, utiishe mwili wako kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa haleluya. Kipengele ambacho nimepewa kusimamia ni kwa habari ya maombi. Ndio maana nasema kwamba utiishe mwili wako kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa haleluya. Tunajua ya kwamba sisi ni vijana, na kama ni vijana wale wa mtaani wanasema kwamba mwili unafanyaje? Unachemka. Kanisa amen. Inabidi mchungaji leo nihubiri kama kijana, nisihubiri kama nipo kanisani kwangu kwamba kuna wazee. Haleluya. Kwa kama ni kijana, mwili huo unafanyaje? Unachemka. Amen. Sasa kama mwili huu unachemka, ndani yetu hatuwezi kuiona hii neema ya Mungu, wala hatuwezi kuona hii raha ya Yesu. Amen. Kwa sababu mwili unahitaji vitu vya duniani, si ndio? Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Mwili unahitaji vitu vizuri. Ili uweze kuudhibiti huu mwili wako, lazima utiishe kwa maombi. Kanisa amen. Huu mwili wako usipokuwa na maombi, ni rahisi sana kuangamia. Ni rahisi sana kuacha huu wokovu. Ni rahisi sana hata adui kuingilia ndani yako. Haleluya. Lakini ili mwili wako uwe mtakatifu kila wakati, lazima utiishe kwa maombi. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Pasipokuwa na maombi kwenye mwili wako, pasipo kufanya maombi wewe mwenyewe binafsi, huu mwili wako hautaweza kutii. Alikuwa anafundisha mama hapo kwa habari, mama askofu, kwa habari ya uaminifu. Kuna mahali fulani akagusia, nikasema mbona kama anaharibu sasa. Yaani kama ujumbe wako anachukua vitu vingine. Haleluya. Kama kijana usipokuwa na maombi ndani yako, shetani ana uwezo akakupelekesha. Shetani ana uwezo akakubeba, kwa sababu ile shauku ya maombi ndani yako haipo. Kwa sababu ile shauku ya Mungu ndani yako hanini? Haipo. Kile cha Mungu ambacho amekiweka kwamba karama yoyote ambayo iko ndani yako inawekwa kwa maombi. Huduma yoyote ambayo iko ndani yako inawekwa kwa nini? Kwa maombi. Pasipokuwa na maombi, hata huduma uliyokuwa nayo ina uwezo ikafa. Kanisa amen. Vijana haleluya. Vijana haleluya. Kijana kama huna maombi, adui atakuongoza. Kijana kama huna maombi, makundi atakuongoza. Kijana kama huna maombi, tabia fulani zitakuongoza. Kijana kama huna maombi, mwili wako mwenyewe utakuongoza. Haleluya. Kama huna maombi ndani yako, adui ana uwezo wa kukuongoza anavyotaka. Haleluya. Mwili wako una Unavyotaka. Na ndio maana makongamano mengine, yani mwingine hawazi yupo kwenye kongamano, anawaza kuwa kuna binti kwenda kumnyemelea. Hivyo unanielewa? Unanielewa vizuri? Haleluya. Msijifanye kama watakatifu sana, mnanielewa? Kanisa, haleluya.
Mwingine yuko hapa anaangalia fulani fulani hivi
kwamba tukichomoka hapa saa 4 lazima nitamuona. Hebu angalia kijana mwenzako. Mwambie mwili wako una maombi wewe. Mwangalie vizuri, kodolea macho, mwambie mwili wako una maombi wewe. Kanisa, haleluya.
Kama mwili wako hauna maombi, adui ana uwezo akaubeba. Kama mwili wako hauna maombi, adui ana uwezo wa kuutumia wakati wowote na saa yoyote, kwa sababu mwili wako umezingirwa, hauna maombi yoyote, adui ndio atauzingira. Haleluya. Na ndio maana inafika mahali hata kijana mwili wako mwenyewe hauwezi. Yaani mwili wako mwenyewe na hauwezi. Mwili wako hauwezi. Amen. Mwili ni wa kwako, mikono ni ya kwako, kichwa cha kwako, tumbo la kwako, lakini inafika mahali mwili wako mwenyewe binafsi unakuzidi, hauwezi.
Mwenyewe kwa nakwambia, nimejikuta tu nimefanya dhambi. Nimejikuta tu nimefanya. Haleluya.
Kwa nini umejikuta umefanya? Ina maana mwili wako mwenyewe binafsi umeshindwa kuubeba, umeshindwa kuuhimili, unakuzidi uwezo. Kanisa, haleluya. Vijana, haleluya. Vijana, haleluya. Ili mwili wako uweze, lazima uwe na maombi. Ili mwili wako uweze, lazima maombi yajae ndani yako. Ili mwili wako utii sawasawa, lazima maombi yamiminike ndani yako, ndipo mwili wako utauweza sawasawa. Haleluya. Haleluya.
Na ndio maana kuna wengine wanasema hivi, jamani, ina maana hawamalizi. Wewe unasikia kulala usingizi, yaani mpaka mwili wako unakuzidi uwezo wewe mwenyewe. Wakati wenzako tunatamani bora tungekesha. Tunatamani bora tungekesha masaa yote. Hata kesho tungekesha. Lakini kuna mwingine saa hii anawaza shuka. Kuna mwingine saa hii anawaza nikitoka hapa nikachati naye. Nakwambia wewe,
mwili wako utiishe leo.
Kanisa, haleluya. Vijana, haleluya. Kama tumeamua kwa Yesu, miili yetu lazima ijae maombi sawa sawa. Vijana mtaki kusema amina. Najua hii ni ngumu sana. Haleluya. Naomba hebu soma kitabu cha Thesalonika wa kwanza. Thesalonika wa kwanza. Hebu naomba mic wekeni vizuri kidogo. Angalau kidogo nipate punch. Mimi sauti yangu ni kubwa sasa. Sije nikatoa kesho koli imekwama hapa. Yes, Thesalonika wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 17.
Mstari wa 17.
Ndio.
Thesalonika wa kwanza 5 mstari wa 17. Ombeni bila kukoma.
Ombeni bila nini? Kukoma. Endelea.
Ombeni bila kukoma.
Ndio.
Shukuruni kwa kila jambo.
Shukuruni kwa kila nini? Kwa kila jambo.
Maana hayo ni mapenzi ya
Maana hayo ni nini? Ni mapenzi ya nini?
Ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo.
Haleluya. Kwamba tuombe bila kukoma. Kwenye A yake. Kwamba maombi hayajawekewa limit ya muda. Maombi yamewekea limit ya muda wote. Kanisa, amen.
Ni asubuhi atakuwa tuombe, ni mchana atakuwa tuombe, ni usiku atakuwa tuombe, kwa sababu adui anakupiga kila wakati. Adui anacheza na mwili kila wakati. Ili mwili wako uweze kushinda, lazima tuombe ya kufanyaje? Kukoma.
Haleluya. Kanisa, haleluya. Na ndio maana kwamba unakuta vijana wengi hatuwezi kufikia ile hatima ambayo Mungu ametaka tufikie, kwa sababu maombi yamepungua ndani yetu. Tunaomba kwa kusisimka. Sema kusisimka. Haleluya. Au tunasema kwa msisimko, si ndio mchungaji? Yaani kwa unaomba, leo nasikia kuomba. Hivyo unaelewa vizuri? Nasikia kufanyaje?
Nasikia kuomba. Lakini ziko siku ambazo hauombi. Na ndio maana adui kila siku anakurudisha nyuma.
Hivyo unaelewa vizuri?
Chochote unachokifanya hakiwezi kikaendelea, hakiwezi kikasogea, kwa sababu yuko ambaye anapiga yale maombi yako. Huduma haiwezi kukua kwa sababu yuko ambaye lazima ule moto ili huduma hiyo isikue.
Kanisa, haleluya.
Vijana, haleluya. Vijana, haleluya.
Vijana haleluya, vijana haleluya. Nasema ili huduma yako ikuwe sawasawa lazima uwe na maombi. Ili kipawa chako ikuwe sawasawa lazima uwe na maombi. Ili karama yako ikuwe lazima uwe na nini? Na maombi. Wagalatia 5:16.
Basi nasema, enendeni kwa Roho,
Basi nasema enendeni kwa nini? Kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe,
wala hatutazima nini? Kamwe tamaa za nini? Za mwili. Endelea.
Kwa sababu mwili hutamani,
Kwa sababu mwili ufanyaje? Mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho ushindana nini?
ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili,
Na mwili.
Kwa maana hizi
Kwa maana hizi zifanyaje?
zimepingana.
Mbona mtumishi usome vizuri? Soma vizuri mwanangu. Kwa maana hizi zifanyaje?
Kwa maana hizi zimepingana.
Zimepingana.
Hata hamwezi kufanya.
Hata hatuwezi kufanya tunafanyaje? Tunayoyataka. Haleluya. Unatamani kipawa kikue, lakini hatuwezi kwa sababu mwili umechukua nafasi. Unatamani karama ikue, hatuwezi kwa sababu mwili umefanyaje? Umechukua nafasi. Watamani kuwa mwimbaji fulani kama fulani uliomuona kila siku, hauwezi ukaa kwa sababu mwili umefanyaje? Umechukua nafasi. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Vijana haleluya. Vijana haleluya. Leo lazima iende kwa jina la Yesu. Kama kuna maombi yaliyekufa ndani yako, leo lazima yaamke leo. Nasema lazima yaamke leo. Kuna wengine hawataki, nasema lazima yaamke leo. Haleluya. Amen. Wangapi wameelewa? Umeelewa sawa sawa? Wakati mwingine adui ni wewe mwenyewe. Adui ni nani? Ni wewe mwenyewe. Kwa sababu mwili na roho hivi vimepingana. Mwili na nini? Na roho. Hivi na vita. Mwili unakataa, roho inasema nataka. Hivyo unaelewa vizuri?
Amen, amen.
Nimeshukuru Mungu, pastor alivyo change ratiba. Maana ningeshiba nisingeweza kuhubiri vizuri. Na mimi nikasema safi. Safi, kwa sababu watu wangekula hawa. Wangelala. Hivyo unanielewa? Hivyo unaelewa? Ina maana watu wangefanyaje? Kwa hiyo nimeshukuru ratiba ilivyobadilishwa. Hivyo unaelewa vizuri? Kwa sababu kila saa moja ina maana ungelala. Lakini kula kwanza cha rohoni kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wako leo upe nafasi. Tamani kuwa na shauku ya kuomba sana. Tamani kuwa na shauku yale maombi yaliyopotea yarudi tena. Kanisa haleluya. Soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa ngapi? Wa 3.
Maana haya ndiyo mapenzi ya
Maana hayo ndiyo nini?
Mapenzi ya Mungu.
Kanisa, vijana, maana hayo ndiyo nini? Mapenzi ya Mungu ndiyo.
Kutakasa kwenu mwepukane na uasherati.
Kutakasa kwetu tuepukane na nini? Na uasherati.
Kila mmoja wenu aujue kuuweza mwili wake.
Kila mmoja wenu Aujue kuweza nini? Upande huo hujanielewa. Aujue kuweza nini?
Mwili wake.
Sema mwili wangu. Ujue kuweza nini?
Mwili wangu.
Upande huu kwa sauti, ujue kuweza nini?
Mwili wangu.
Upande huu ujue kuweza nini?
Mwili wangu.
Haleluya. Lakini hakuna kitu kitakusaidia kuweza mwili wako kama una maombi.
Amen.
Kanisa haleluya. Vijana haleluya. Vijana haleluya. Huo mwili wako ili uweze sawasawa na umudu sawasawa, lazima ndani yako kujae maombi. Ili neno wasema, mbona kama watu kama linawachanganya hivi? Nasema ya kwamba ili uweze mwili wako kwa uongo, ili uweze mwili wako kwa uasherati, ili uweze mwili wako kwa dhambi kila aina, lazima kujae maombi ndani yako. Vijana haleluya. Vijana haleluya. Vijana haleluya. Wewe mwenyewe binafsi lazima utengeneze mazingira ya kuweza mwili wako sawa sawa ili usiendeshwe. Haleluya. Kanisa haleluya. Ili tuweze kuweza, tunasema vijana tunazo nguvu, si ndio? Sasa hizo nguvu ziko wapi? Kama adui anatubeba ziko wapi?
Kwani leo ambao wanaitwa mashoga si vijana? Si vijana? Kwani ni wazee? Si vijana? Kwa nguvu ziko wapi? Nguvu zako ambazo Mungu amekupa unazitumia wapi? Kipawa chako ambayo Mungu amekupa ameweka ndani yako unatumia wapi? Haleluya. Maombi ndio suluhisho. Maombi ndio suluhisho la dhambi. Kinywa kikijaa maombi, dhambi itakimbia. Kinywa kikijaa maombi, maovu yatakimbia. Haleluya. Vijana, haleluya. Kinywa kikijaa maombi, vijana tutapenda neno. Na ndio maana vijana wengi sasa hivi neno hawalitaki. Yeye kwenye uimbaji mastepu kama yeye. Neno likianza unasikia nenda chooni, hata kama hana chooni. Mimi naongea siku kakabu huko chooni. Nakwambia ile kweli. Neno likianza vijana wanaanza kupiga kona. Alafu unasema nimeokoka. Nataka kumshinda nani? Shetani. Utamshindaje shetani kama huna nguvu za rohoni? Unajua watu hawajui. Nataka nikwambie hicho kitengo cha kuimba, huyo shetani mwenyewe Lucifer ndio alikuwa ndio kiongozi mwenyewe. Hivi unanielewa? Unanielewa? Unaelewa? Kwa hiyo anapiga tu mastepu anakuambia wewe subiri ukitoka na wewe. Wewe kujua mimi ndio mwenyewe. Hivi unaelewa? Ana ukipiga mastepu anakuangalia sawa sawa.
Na ndio maana mimi nakataa kanisani. Kijana imba afu toka nje uone utajuana vizuri.
Imba afu chomoka.
Na ndio mimi mchungaji, mwimbaji akija kwangu nakwambia kwa kama unaimba afu unaondoka ibada haijaisha, usije.
Usije. Hivyo unanielewa? Wewe unakuja unaimba alafu hata wewe unataka kusikiliza unachomoka.
Alafu baadaye ataka chako. Chako kipi?
Haleluya.
Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Tunahitaji tujue maombi. Tunahitaji vinywa vyetu viombe kila wakati. Hivyo naelewa vizuri? Kinywa kichanganye kila wakati. Kinywa kichanganye maombi kila wakati. Ukiwa kwenye biashara maombi yachanganye. Ukiwa kwenye kazi moyo wako je maombi kila wakati. Uwe kama mtu aliyechanganyikiwa.
Tunashindwa hata na wenzetu hawa. Hivyo unaelewa vizuri? Tunashindwa. Na ndio maana kuna vijana wengine sasa wengine wamelala, si ndio? Wanakoroma na wanajua kuna kongamano la vijana na wamelala. Alafu asema Mungu nataka uniinue kwenye ujana wangu.
Unasema hiyo mwanangu ni sifuri, Mungu akuinui.
Wewe utaomba utagaragara. Hivyo unanielewa?
Mimi na rafiki yangu mmoja hivi tulikuwa tumekaa miaka miwili. Alikuja kuokoka kwenye kongamano.
Hivyo unanielewa?
Na alikuwa ni mpiga drums mzuri sana. Yaani kanisani yupo,
kila mahali yupo, lakini kwenye kongamano ambayo tulifanya siku moja mahali fulani,
nadhani sana najua, tulifanya kule Kibaha Boys. Kuna jengo moja liko pale Tumbi pale. Hall moja liko pale. Tulikuwa na kongamano fulani la vijana tuko pale.
Na kwa siku hiyo akasema jamani leo ndio naokoka. Na ndio maana hata ujio wako kuja leo siku ya leo kwenye kongamano siku tatu una kitu chako. Wala usikubali kuondoka hivi hivi. Yaani una jambo lako lazima ulipokee. Hivyo unanielewa? Lazima uwe chanzo cha wale wengine kubadilika. Iwe ni kwenye kanisa lako, iwe ni kwenye huduma yenu, nasema lazima uwe chanzo cha vijana wako kubadilika. Haleluya. Lazima ujifunze kitu. Haiwezekani uache usingizi siku tatu uje hapo ugalegale alafu utoke kawaida. Kataa. Kataa. Hata mahali unakwenda kupumzika na mwenzako anapiga story, mwambie wewe hujakuja kwenye kongamano.
Wewe umekuja kupiga story.
Hivyo unaelewa vizuri? Wewe muda wote jaa tu maombi, soma Biblia, jaa muda wote maombi, sema amina. Nataka vijana ambao wanaojua kuomba sawa sawa. Tunaposema tunashambulia, tunashambulia kweli kweli. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Mwambie jirani yako uweze mwili wako. Mtikise vizuri, tikisa bega hata kama kichukia, tikisa bega. Mwambie kuanzia leo uweze mwili wako. Mwambie hilo ni mwili lako, liweze hilo. Hilo ambalo limejaa tamaa tamaa leo liweze. Haleluya. Mwangalie tena vizuri, kodolea macho, mwambie weza mwili wako. Haleluya. Usipoweza mwili wako utakuwa mlevi.
Usipomweleweza mwili wako utakuwa mbea, alafu bado kijana mdogo mdogo. Haleluya, pigie Yesu makofi. Fungua Kolosai 3 ule mstari wa 5. Wakolosai 3 ile haraka haraka. Nataka dakika 15 twende kwenye maombi. 15, 30 za mafundisho, 15 za maombi. Wakolosai 3 ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 10. Soma.
Kolosai 3.
Ndio.
Mstari wa 5.
Ehe.
Basi vifisheni viungo vyenu.
Basi Soma vizuri mwanangu.
Basi vifisheni.
Ndio.
Viungo vyenu.
Vifisheni nini?
Viungo vyetu.
Viungo vyetu.
Vilivyo katika nchi.
Katika nchi.
Uasherati.
Uasherati.
Uchafu.
Uchafu.
Tamaa.
Tamaa.
Tamaa mbaya.
Tamaa nini?
Mbaya.
Mbaya.
Mawazo mabaya.
Mawazo mabaya.
Na kutamani.
Na kutamani.
Ndiyo ibada ya sanamu.
Haleluya. Tamaa. Vijana oye.
Oye.
Vijana haleluya. Sema tamaa. Nataka niwe na gari kubwa fulani hivi. Nataka niwe na maisha mazuri fulani hivi. Nataka nikwambie, usipokuwa na maombi ndani yako, tamaa zitakunyemelea. Unatamani kuishi kama wengine, lakini haiwezekani. Ina maana kama haiwezekani, lazima utafute njia nyingine, namna. Sema namna. Sema tena namna. Ina maana ukitafuta namna, niliwaambia Jumapili hiyo pale kanisani vijana niliwaambia hivi na mabinti nikawaambia hivi kwamba kijana kama haufanyi kazi, kijana wa kiume kama haufanyi nini kazi, utalelewa. Hivyo unanielewa eh? Vijana wa kiume, haleluya. Hebu wa kiume punga mkono hivi. Mbona hata miruzi hapa? Sasa kama hufanyi kazi, kijana wa kiume utafanyaje? Utalelewa. Na ina maana tafsiri ya kulelewa, utafanyishwa vitu usivyovipenda wewe. Hivyo unanielewa? Kwa sababu ufanyaje? Vijana hawa leo wamekauka. Haleluya. Au mngepata somo laini kidogo nadhani. Maana hili la kwanza limekuwa kama gumu fulani hivi. Nikamwambia kwamba mabinti wa kike kama haufanyi kazi utalipa. Utafanyaje? Utalipa. Amen. Leo bodaboda ya ofa haina shida tu. Huyo. Kesho vocha ya buku haina shida tu. Kesho kutwa sijui chips na mmemisi kweli haina shida. Unazila tu. Yale hesabia. Wiki ya kwanza kala, wiki ya pili kala, ya tatu unaandalia mtego special hivi. Ni siku ya kulipa mwanangu. Utafanyaje? Utalipa. Mwangalie jirani yako. Kama ni kijana wa kike mwambie usije ukalipa. Kama ni wa kiume mwambie usije ukafanyaje? Ukalelewa, si ndio? Haleluya. Vijana haleluya. Vijana haleluya. Kulipa kwa jina la Yesu. Ninasema hatuhitaji kulipa kwa jina la Yesu. Nguvu tunazo, akili tunazo, Yesu tunaye, upako tunaye. Hakuna haja ya kulipa. Tutapiga kazi wenyewe, tutakula vya kwetu wenyewe, vya mikono yetu wenyewe, jasho letu wenyewe. Hatutaweza kulipa kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Sema tena nakataa. Haleluya. Vijana wa kiume hatutakubali kulelewa. Nasema hatutalelewa. Tutachapa kazi sawa sawa, hata kama ni zege sawa sawa, hata kama ni mitaro sawa sawa, chochote tutafanya sawa sawa. Hey, hatutaweza kulelewa. Eti wewe na mama fulani hivi. Nasema tutavaa kwa pesa zetu, tutakula kwa hela zetu wenyewe. Nasema hatutalelewa. Vijana wa kiume sema tunakataa. Ay. Mwambie.
Mwenzako nakataa, nakataa, nakataa. Tembea kwa wawili watatu, tembea kwa wawili watatu. Hivi wewe huna akili vizuri? Anayelelewa ni yule ambaye hana hata nguvu za kufanya. Anayelelewa ni mtoto ambaye ni mdogo, ni mchanga, hata kutembea mwenyewe hawezi sawasawa. Wewe jitu uzima unalelewa na midevu yako, huna akili sawasawa. Sema amina. Hivyo umefyatuka nini wewe? Eti umefyatuka nini mpaka ukalelewe? Vijana wa kiume, wewe misuli yote hiyo, misuli yote mwanangu uliyokuwa nayo, piga hata kama ni zege, sema amina. Chakalika hata kama ni kazi ngumu, hata kama ni karanga, chakalika ni ya kwako. Kama kuna watu hawajanielewa, nimesema fanya, piga kazi yoyote ile ambayo unaona kwamba hii nitapata pesa, hata kama ni buku, ni ya kwako. Haleluya. Wewe unajisikiaje siku ukila msosi wako ambao umenunua mwenyewe kwa pesa zako? Haleluya. Mimi naambiaga watu hata kama tukienda hotelini, mimi vyakula vya kununuliwa ise na shida navyo sana. Kwa sababu kwanza vina masharti. Hauwezi kuagiza kama bosi hajaagiza. Alafu huwezi kula kikubwa. Yaani yeye bosi kaagizia penginepo kuku nusu na chips na soda. Alafu unakajifanya wewe kuku nusu, chips na soda. Inabidi cha kufanya pale mwanangu uvunge. Useme tu nipe tu soda inatosha, unajua nimeshiba. Kumbe hujashiba. Hivyo unaelewa? Inabidi kijanja uvunge, sema amina. Tunakataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Tunataka uwe na za kwako mfukoni, sema amina. Hata kama ni binti, nataka nikwambie. Sema binti, sema ehe. Sema ehe. Adui, yani adui wa kwanza kuacha, unajua kuna kutongoza hovyo. Kutongoza nini?
Ovyo.
Haleluya. Yaani wewe tu kila saa ndio una akili vizuri. Lakini ukiwa na hizi hautongozwi ovyo.
Amen.
Kwanza nakuangalia binti ana mane, hapana, anasogea pembeni. Hivyo naelewa vizuri? Hivyo naelewa? Kwa sababu kuna vitu ambavyo huwezi kuchukua kwake. Mwangalie kijana mwenzako, mwambie afu wewe zinazokutesa ndogo ndogo tu, buku, mwambie jelo. Sana sana imezidi, mwambie 10,000 basi. Haleluya. Tusome kitabu cha zinakuja nyingi, asante. Asante. Bora tu zije. Yaani ukiguswa kuleta mwanangu mchungaji azifungwi zile zije. Haleluya. Waefeso 5:18. Lakini mchanganye na muda, niko vizuri. Maana nisengezi kija za kufanya mpaka upitilize muda. Soma haraka haraka. Waefeso 5:18. Ndio. Waefeso 5:18. Twende haraka haraka.
Waefeso 5:18.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, tena msiwe kwa mvinyo.
Inasema tena msiwe Soma vizuri.
Tena msilewe kwa mvinyo.
Yaani nyinyi mnanichanganya, msome vizuri.
Tena msilewe.
Unajua shida niongee, sema ehe. Haya maneno yanachanganya sana kwa vijana. Kwa hiyo saa nyingine ukiyasoma tu unaweka koma pale. Soma.
Tena msilewe.
Tena msilewe Kwa mvinyo.
kwa mvinyo. Ambamo mna ufisadi.
Kuna ufisadi.
Bali mjazwe Roho.
Bali Mjazwe nini? Naomba usimame. Simama.